Vipi?
Poa poa brother.
Kwema?
Kwema kwema.
Mbona kama umepoa ndugu yangu?
Da, mimi niko fresh. Sijapoa wala nini.
Mwarobaini majungu.
Kama kawaida.
Majungu unayo?
Majungu yapo.
Au sio? Tupe jungu moja basi kwa mtani hapo.
Jungu moja kwa mtani.
Kwa mtani. Yeah.
Mtani mimi namwambia hivi. Akiona mwenzie ananyolewa na inaweza kwake atie maji.
Nani sasa hapa amenyolewa?
Huyo huyo mtani. Kwa sababu mimi jungu nalompa, mimi nimetoka kumpiga Tanga. Sawa? Tanga pale nimempiga, nimechukua kombe kabisa.
Ndio.
Umeona? Baada ya hapo yeye kaja kanipiga tano, hajapata chochote, lakini yeye mabanga anaweka. Umeona? Sasa nani mwenye faida pale? Kwa sababu hata mimi nimempiga kwenye ligi, sawa? Nimempiga kwenye ligi msimu uliopita na bado sijapata ubingwa. Sikupata ubingwa wala sikupata chochote.
Kwa hiyo kitendo cha kupigwa mtani kutupiga tano means kwamba msimu huu na yeye anaweza kukosa kombe.
Anaweza akakosa kwa sababu pointi 2 na ndo kwanza mimi nimecheza mechi ya 6. Umeona? Sina wasiwasi wowote.
Moja kwa moja tukiangalia kinachoendelea ndani ya kikosi cha Simba, tunaona baada ya zile tano kocha Robertinho aliondoka.
Ndio. Sawa.
Kwanza kabisa, je, ulikuwa na imani na Simba ya Robertinho kwa malengo na mipango ya klabu ya Simba?
Ndio. Tulikuwa tuna malengo pia. Lakini kila kitu kina wakati wake. Kwa sababu imefika muda tukaona kocha hana uwezo kabisa. Ukiangalia wachezaji wameshuka viwango. Umeona? Kwa hiyo mimi kama mimi na support kabisa kumuondoa Robertinho. Tuangalie namna nyingine ya kufanya kabla mambo yajawa mengi. Huko mbele tunakokwenda ndio kugumu zaidi ya hapa. Kwa hiyo kama kuna uwezekano walivyomtoa ni swala ambalo ni sahihi kabisa.
Na kwa namna Simba ambavyo inacheza na kwa falsafa ya Simba, unafikiri inahitaji kocha wa namna gani?
Mimi kwanza kwa sababu tayari Simba yuko kwenye mashindano, nilikuwa kwa nani yangu mimi nakubaliana na semaji Ahmed Ally alivyosema kwamba wanahitaji kocha ambaye yuko active kwa mashindano. Sio unaleta kocha ambaye anakuja kuanza upya. Unatakiwa kocha mkubwa ambaye ameishajua, anajua mashindano haya yakoje, ndo anaingia moja kwa moja, kwa sababu anakuja anakuta makundi tayari, ligi tayari namtaka, kuna FA. Kwa hiyo inatakiwa kocha ambaye yuko tayari, sio kocha akuja kuanza upya.
Vipi sasa timu ikiachwa na Juma Mgunda? Una imani naye?
Kwa Juma Mgunda hapana, mimi sina imani naye kwa sababu hata Robertinho alivyokuja amekuta Juma Mgunda huyo huyo ndo amepoteza mechi zote ambazo tumekosa ubingwa. Robertinho hajapoteza mechi hata moja. Kasare mechi mbili, kasare na Azam, kasare na Namungo. Lakini kakuta sisi tumesha sare nyingi na tushafungwa. Umeona? Kwa hiyo mimi sikubaliani na hayo, watafute kocha mzuri kama alivyokuwa kocha ambao wamekuja wawili, yule Pablo na Didier Gomez, walikuwa ni makocha wazuri mno. Nafikiri wafanye hivyo. Watafute makocha ambao wakutupeleka kutuvusha hatua moja kwenda hatua nyingine.
Na msimamo wako ni upi kwa baadhi ya mambo yanaendelea ndani ya kikosi cha Simba? Wapo wanamhitaji Mangungu na try again, na wapo ambao wanamkataa. Wewe msimamo wako uko wapi?
Tena hapo ndugu mtangazaji ndo umegusa penyewe yani.
Nimekugusa penyewe.
Yaani hapo ndo umegusa penyewe.
Twende kazi.
Naomba niangalie kamera kabisa.
Ndio?
Viongozi wetu, viongozi wa Simba. Ninaongea kama mwana, kama shabiki na nina kadi kabisa ya shabiki. Ninaumia. Ninaumia mno, mambo yanayofanyika sio mazuri. Timu yetu haiwezi kucheza kwa kujilegeza namna hiyo. Tumepigwa 5 Misri, tumepigwa 5 Kongo, lakini hatujapigwa kwa staili hii. Huwezi kupigwa 5 kwa design hiyo. 5 zilizoingia hizi kuna figisu, sio bure. Umeelewa? Mimi sijapenda kabisa. Hiyo imeniuma mno. Bora nipigwe 5 lakini nimepigwa vipi? Umeona? Ndugu viongozi, kama mnanisikiliza, mashabiki huku tunaumia. Angalieni namna ya kufanya. Sisi mimi siwezi kusema simtaki fulani wala namtaka fulani. Ninachotaka timu icheze vizuri, matokeo yapatikane. Hayo mambo yenu malizeni wenyewe kwa wenyewe. Sisi mashabiki furaha yetu ni kuona timu inashinda. Tunalipa viingilio vikubwa, tunaingia uwanjani. Sasa kwa nini mnatufanyia hivyo? Wachezaji wamejiregeza mno mechi ya Yanga, wamejiregeza. Huwezi kufungwa namna ile, staili ile. Sisi wenyewe tumeona, tunajua. Huwezi kujiregeza namna hiyo.
Kwa ndugu mtangazaji, naomba viongozi watusikilize. Watusikilize. Simba haina wachezaji wa kulegea namna ile. Kupigwa goli 5 kirahisi haiwezekani. Mimi sikubaliani na hilo wala sikufurahishwa. Tupigwe mkono kweli uingie. Ahali ametupiga mkono, Vita katupiga mkono tukatulia. Na baada ya kupigwa ile mikono, huyo Vita alotupiga mkono alitolewa kwenye mashindano na sisi wenyewe ndo tulimuondosha, sisi tukaenda robo, yeye akabaki. Kwa hiyo inabidi uangalie mtu kakupiga mkono vipi. Huyu hajatupiga mkono kihalali. Hiyo imeniuma mno. Ni hayo ndugu mtangazaji.
Moja kwa moja amalizia basi na majungu kwa mtani kidogo. Si unajua tukizungumzia Simba yetu bila kumpa majungu, kumtania mtani hainogi.
Ni kweli.
Yeah, twende kazi.
Mimi nasema hivi, mgeni rasmi alikuwa ni Kibu Dennis.
Yes.
Aliingia pale, alionyesha ugeni rasmi. Ye shughuli yake hana lawama na bado ataendelea kuwakanda. Namwambiaje Diarra aendelee kuwa makini na Kibu Dennis, atakuja kumrudisha mali bila kutaka. Ipo siku atarudishwa mali. Mimi nawaambieni wana Yanga hapa. Kwa hiyo yote kwa yote, mi bado nina uchungu na viongozi. Naomba tafadhali waangalie namna ya kutusaidia sisi mashabiki wao. Naam.
Bana shukrani sana.
Asante mtangazaji.